Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yetu ametuuliza swali, ni ipi hukumu au nini hukumu ya mwanamume kuficha baadhi ya kipato au baadhi ya vipato ambavyo anavipata kulingana au katika kazi yake. Nini hukumu ya vitu hivyo? Ndugu zangu, kwanza lazima tufahamu kwenye dini kuna masala au kuna mambo ambayo hayana hukumu ya haramu wala hayana hukumu ya madhambi. Huwezi ukatoka huko ukasema kwamba hili hukumu yake huyu mtu anapata madhambi au hukumu yake ni kwamba halipo kabisa, haikubaliki. Kuna masala yako hivyo katika dini. Sasa katika swali hili ambalo ndugu yetu ametuuliza ni swali ambalo lipo kimuamala, lipo katika mahusiano zaidi, kwa sababu anachokificha, anaficha baadhi, sio kila kipato anachokipata, anaficha baadhi. Huyu mtu hatoi taarifa kwa mke wake au kwa familia yake kulingana na kipato ambacho anakipata, kwamba kuna ongezeko la kipato kingine ambacho anakipata. Let's say labda kwa siku au kwa mwezi ana mshahara wa shilingi 500,000, lakini kuna posho, kuna marupurupu, haya hayasemi nyumbani, lakini still akiyapata anaenda kutumia nyumbani pamoja na familia yake. Kwa hiyo kwenye dini bado hahukumiwi kwamba anapata madhambi, na bado hahukumiwi kwamba ni lazima akatoe taarifa kwamba nina kitu fulani au anaongezewa kitu fulani au nimeongezewa kitu fulani au nilikuwa na ziada ya kitu fulani. Sio lazima, ila ana njia mbili, anaweza kuficha na asiseme akanyamaza kimya, Uislamu humzuii katika hili. Lakini anaweza pia na khiari akasema kwamba familia yangu, mimi leo nina ongezeko la kipato fulani, mimi leo nimeongezewa kipato fulani, au mimi leo nimepata zaidi ya kipato kile ambacho wanakipata katika kila mwezi. Hili linakubalika kisheria. Kwa hiyo hili ana khiari mwenyewe muhusika kwenda kuzungumza kwenye familia yake au kwa mke wake au kutozungumza, na hatuwezi kumpeleka kwenye hukumu ya kwamba amefanya makosa au amefanya madhambi. Hapana, hatuwezi kumhukumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi na ni jambo ambalo liko huru, kwa maana anaweza kutoa taarifa nyumbani au asitoe taarifa. Lakini swala la mshahara wake ambao anapata mwisho wa mwezi, kwa sababu akiwa na mke tayari kuna mashirikiano, wanashirikiana yeye na mke wake. Mke wake kuna shughuli ambazo anamfanyia pale, anamwandalia nguo zake, anamwandalia chakula, anamwandalia hili, anamwandaa pia ile kutoka tu nyumbani. Hii kuna umuhimu mkubwa sana kumwambia mwanaume kumwambia mke wake kwamba mshahara naopokea mimi kwa mwezi ni shilingi 700,000, ni shilingi 1,000,000. Kuna umuhimu mkubwa ili apate nguvu zaidi kwamba huyu anakwenda anaenda kufanya kitu fulani, huyu anakwenda anaenda kazini, huyu anakwenda kuna kipato fulani ambacho anaenda kukipata. Lakini ikiwa utanyamaza hivi hivi, kuna uwezekano ukawa ukamfanya akakosa kuwa na imani na wewe, kwa sababu kwanza ni wewe ni mke wake, lazima umwambie vitu vya namna hiyo. Kama mshahara ni lazima umwambie, inapendeza umwambie, lakini masala ya ongezeko, kuna kipato kingine cha ziada, hiki sio wajibu wa mwanaume kumwambia mke wake. Wallahu alam.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.